Kabisa.
Hii ni kumaanisha kuna msukumo fulani ndani ya timu yake.
Kunayo.
Bwana we, sasa hawa jamaa wanaofanya tena ile kitu.
Watu wa Gor Mahia? Ndio, Gor Mahia watashinda, sio? Na Matano, pole Matano, najua pengine anaangalia hiyo show, lakini Matano huwa anafanya kazi nzuri, taktiki yake huwa mzuri, lakini mimi kama mchezaji wa kitambo wa Gor Mahia sina choice, mimi nitaenda na Gor Mahia. Ndio.
Haya, kwa hivyo itakuwa ngumu kwa Matano kuwashinda.
Mimi naona hivyo.
Haya, sawa. Hebu tuingie katika mjadala wetu hivi sasa. Bwana Shollei, juzi Rais Nick Mwendwa pamoja na Rais wa taifa la Kenya William Ruto wametangaza kwa vyombo vya habari kwamba Kenya imebid rasmi, imependekeza tukishirikiana na Uganda na Tanzania kwa ile pamoja bid kutaka tuwe wenyeji wa AFCON mwaka 2027.
Niambie baba.
Do you think it is possible?
Inawezekana, inawezekana kwa sababu unajua AFCON inahitaji pesa nyingi sana na pia inahitaji viwanja vile ambavyo ni vizuri. Na juzi umeona kuwa kuna upgrade ya viwanja vitafanywa hapa Kenya. So nafikiri itawezekana kwa sababu Tanzania nafikiri wako na kiwanja mzuri. Uganda wamefanya renovation ya kiwanja chao, inakaa vizuri sana.
Sana. Tanzania viwanja viwili vitatu.
Iko sawa. Tanzania nafikiri kwa ile passion ile iko Tanzania, ile upendo wa Tanzania wako naye kwa mpira, nafikiri itakuwa ni rahisi. Ni hapa tu kwetu kidogo na tuko na CS wa sports mzuri sana, anapenda michezo zote.
Ameingia sasa.
Kuna wakati tumetembea naye pale stadium Kasarani na alikuwa anaangalia anasema hapana, alikuwa ametoka World Cup.
Ndio.
Stadium yetu kidogo kidogo, lakini naona ameanza kupagusa, kwa hivyo inawezekana.
Ko chini. Sawa sawa. Haya basi, na marafiki hawa wako hapa, lakini pia ni sisi tukishirikiana na Sami Shollei tuko hapa pia kumsupport mwenzetu ambaye ni Bwana Kempes kwa ajili ya akademia yake ile ya ACs iliyoko kule Marekani, na lengo na dhamira ni kukuza vipaji vya soka kwa chipukizi, na akademia ile inafanya makubwa, wako wachezaji wawili kutoka Kenya na pia tofauti wachezaji kutoka nchi tofauti duniani. Ningetamani sana kujua zaidi. Sasa tuanze hapo, rafiki yangu, hebu tuambie ulijipata vipi Marekani wewe?
Sasa mimi nilichezea Gor Mahia nilichezea Luo Union mwanzo, alafu nikachezea Gor Mahia pia, nikaenda nikachezea Gor Mahia na Harambee Stars. Nilichezea Gor Mahia na Harambee Stars na Luo Union from 78 mpaka 82. Alafu nilipata scholarship ya kwenda Amerikani kucheza mpira. Nilikuwa nafikiri mimi na National Watch Lady nilikuwa watu wa kwanza kwenda ng'ambo kwa sababu ya mpira. Sasa tulipofika huko nilienda nikafanya degree yangu engineering, nikafanya kazi, alafu ilipofika wakati ambapo kijana wangu alikuwa ile age ya kucheza mpira, nilikuwa natafuta timu ambayo ataichezea, alafu baada ya kuangalia angalia nika decide ni vizuri mimi pia nianze academy, kwa sababu unajua nilipokuwa hapa Kenya nilikuwa nachezea Olympic Youth Center. Sijui kama watu wengi wanaifahamu Olympic Youth Center, lakini Olympic Youth Center ilikuwa ni academy kama vile academy yangu, alafu vile vile nilijifunza vitu vingi sana. Ilikuwa ni Wajerumani walikuja wakaanzisha hiyo Olympic Youth Center. Sasa vitu nyingi ambazo zilikuwa tunafanya hapo ndio nilipeleka kule ng'ambo, ndio.
Okay, na hebu tueleze kuhusiana na akademia ile, inahitajika kitu gani ndio mpaka ufanikiwe uanzishe akademia ya soka, mfanye kazi na wenzako?
Unajua academy ni unaweza kuwa academy inaweza kuwa ni unaweza kuanzisha academy ya hali ya chini, alafu kuna academy ya hali ya juu. Sasa mimi nilipoanzisha academy yangu nilikuwa na vision. Vision yangu ilikuwa ni kwamba nitaanzisha academy ambayo ita run in a certain way, alafu na pia nilikuwa nataka niwe na viwanja mzuri, alafu nilikuwa na ile vision ya vile vijana watafanya mazoezi, qualification ya macoaches. Hiyo ni vision ambayo nilikuwa nayo. Kwa hivyo nilipoanzisha hiyo vision ndio nilikuwa nataka ni accomplish. Kwa hivyo nilipoanzisha ilinichukua muda, lakini sasa niko hapo. Ndio.
Haya, na hebu tuelezee, useme ukilinganisha na akademia za kama kule Marekani ulipo wewe ambao unaendesha, alafu na huku Kenya, tofauti iko wapi? Maanake naona tuko nyuma katika upande huu wa kukuza hivi vipaji.
Ndio. Yaani kuna tofauti kubwa sana. Mimi nikiona academy za hapa na academy za kule kuna tofauti kubwa sana. Hasa Kwanza ni infrastructure ya facilities. Unajua hapa kama kule kwetu academy kama angu tuna kuna sehemu moja ambazo tuna viwanja sita ziko pamoja, alafu tuko na clubhouse pia, alafu kuna nyingine pia tunajenga ambayo itakuwa na viwanja saba, kutakuwa na stadium pia hapo, alafu na kutakuwa na clubhouse.
Ndio.
Lakini sio akademi zote ziko hivyo. Sisi kama hata by American standards sisi tulikuwa ranked actually number one North Texas.
Juu.
North Texas iko juu sana kuhusu mambo ya mpira pia. Kwa hivyo ukiwa ranked namba moja North Texas, inabadilisha kwamba wewe ni one of the top katika nchi mzima. Kwa hivyo kuna tofauti kubwa naona in terms of infrastructure, in terms of organization, kuna tofauti kubwa sana.
Inahitaji pia fedha nyingi sana kuendesha akademia, jambo ambalo hapa nchini Kenya inakuwa changamoto kubwa. Kama Sholei, ukitoa mtazamo wako hapa Kenya, unaona hilo ndo linakuwa kikwazo kwetu?
Kubwa sana kwa sababu unajua kitu cha kwanza unaona mtu kama Sami amekuwa na bahati kuwa ameenda Ulaya, alafu labda kupitia masomo yake alipata pesa kidogo ile aliweza kurudisha aanzishe academy. Lakini sisi hapa unajua inakuwa ni vigumu sana. Ukikuja ukiniuliza kama mimi leo nianzishe academy, nakwambia kitu ya kwanza nakwambia economy iko chini, siwezi.
Akademia.
Alafu kitu cha pili utaanza academy hapa hivi wewe mwenyewe nyumbani tena kidogo chakula kwa meza inakuwa shida, alafu labda hata kule nyumbani mwenyewe ile nyumba hata ya mabati peke yake inakuwa ni shida.
Hali ni hiyo.
So kuna utofauti mkubwa sana kwa sababu ile seriousness nafikiri iko Ulaya ukicompare na ile seriousness tuko nayo hapa hivi, inakuwa ni vitu viwili tofauti zile hauwezi kuzilinganisha.
Ndio.
Yeah.
Kwa hivyo Kempes, unasemaje, ulipata support ya aina gani? Ulipata mtu akakushika mkono ndio mkashirikiana, ama kuna filosofia gani zinatumika ile system ambayo kuanzisha hiyo?
Ya, vile nilivyosema, nilipokuwa hapa nyumbani kulikuwa na ile Wajerumani ambao walikuja wakasaidia kuanzisha Olympic Youth Center, na hiyo model ya Olympic Youth Center ndio nilipeleka kule. Kwa kitu cha kwanza ni kwamba walikuwa focus yao ilikuwa ni development. Hiyo ndio ilikuwa focus yao, sio ati kushinda mechi. Walikuwa na focus on development, alafu walikuwa na wana focus on foundation, hiyo kubuild foundation ya technical skills, alafu na understanding ile kuelewa mpira pia. Lakini unajua vijana wakiwa wadogo lazima ujenge foundation nzuri. Sasa hiyo ndio some of the things ambazo nilipeleka kule, lakini kitu ambao mimi naweza kusema ni kwamba unajua kila kitu sio lazima uwe na pesa nyingi. Mara nyingi tunafikiria kwamba kujenga kitu mzuri lazima uwe na pesa. Kuna vitu vingi ambazo zinajengwa ambazo zinakuwa kubwa ambazo zinaanzisha na fedha kidogo. Ukiwa na vision, hiyo ndio kitu ya kwanza. Ukiwa na vision alafu uko na ile uwezo wa ku manage vitu vizuri, alafu na uko na watu ambao una hire watu ambao wako very competent, unaweza kujenga kitu ambayo iwe kubwa. Nilipoanzisha Amerikani nilikuwa sikuanzisha na pesa nyingi sana, nilianzisha na pesa kidogo sana, ni vile nilikuwa na vision. Sasa hiyo vision ndio iliniondoa hapa chini ikanipeleka kule juu. Ndio.
Alafu nafikiria yeah, okay, vision iko.
Hatuna vision hapa.
Nafikiri kuna kitu kimoja pia tumekuwa tukiongea na Sami sana kwa sababu nimekuwa nikitaka kujua kule Ulaya compared na hapa hivi ni kitu gani, usaidizi gani wanapata?
Ndio wanapata
Sami nafikiri labda atasahau saizi amenunua hii academy ya kunaye inaonyesha kwa TV, nafikiri iko kwa kiwanja karibu 78 acres in Texas, na hiyo huyo ni Mkenya amenunua hiyo.
ndani ya Texas, jimbo la Texas.
Juzi Disemba amekuwa hapa, nimejuana na Sami Disemba. Nimekuwa nikitamani nikimsikiza, natamani kumuona sana.
Harakati zake.
Tumekutana naye nikataka kujua yeye hufanya nini. Tumetoka hapa tumeenda Kajiado, kuna jamaa moja anaitwa Pajero, rafiki yetu sana.
Namjua sana huyo.
Unamjua Pajero? Umeona kitu Pajero amefanya.
Ana uwanja mzuri pale.
So Pajero ndio Sami wetu wa Kenya.
Hakika
Na unaangalia hiyo yake kidogo anang'ang'ana, lakini anafikisha hapo.
nilishangaa.
So ile difference tuko naye hapa hivi, Sami amenunua 32 acres nafikiri ya land extra, anaenda kujenga ingine tena huko
Ndio, karibuni, ndio.
Kule kule Marekani.
kule Texas.
Ndio.
Sami, tujenge moja hapa Kenya tafadhali.
Bwana wewe.
So kitu nimekuwa nikienquire kwake, unapata kuna zile malipo ile nitakana ulipe kama county government zinatolewa.
Hakika.
So kitu ya kwanza County government inapata support, I mean county government inakupa support kusudi wewe ile kidogo uko nayo ukiongeza na hiyo shamba labda hizo revenue na kitu inakurahisisha.
Hakuna vikwazo. Support inakurahisishia kwa sababu ni mradi ule wa vijana, ni mradi wa spoti
So gavana wetu, super gavana wetu akiweza kufanya kitu kama hiyo, aungane na watu, unapewa shamba, hizo mambo za kuongezea ushuru na kila kitu, kwa sababu inakuza watoto wetu.
kabisa. Ndio.
Nafikiri tutafika mahali.
Chap chap. Hakika. Good idea. Jamani, serikali, viongozi wetu pia, kama kuna miradi hii ya jamii, maanake ni miradi ya jamii, kuna zile public lands, watu pia wanaweza supportiwa wakaanzisha zile, ndio tukafanya haraka haraka.
Exactly. Yes.
Kwa hivyo Bwana Kempes, nataka sasa tuzungumze namna ya kuondoa, okay, si kuondoa haswa, tutatumia vipi ule ujuzi uliopata kule, ile huduma yako naitoa kule, kuja kuitransfer naye hapa to benefit
Ndio. Unajua Kenya na Amerika kuna tofauti, sio? Kuna tofauti kubwa.
kubwa sana.
Wako na resources ambayo hatuna. Kwa hivyo ukileta hiyo idea hapa, like kitu ya kwanza unafikiria ni, mimi naona kila kitu ambao unafanya, kitu cha kwanza ambao lazima ufikirie ni vile utaweza kupata pesa uifinance hiyo idea. Kwa hivyo ukiwa na vision yoyote, mimi huambia watu ukiwa na vision yoyote, kitu ya kwanza lazima usolve problem ya kwanza ni utatoa pesa wapi ambayo inaweza vision yako iendelee mbele. Kwa hivyo mimi nilipoanza hiyo idea yangu kule Marekani, nilikuwa na hiyo ndio ilikuwa swali moja ambayo ilikuwa ni lazima ni solve. Ukija hapa Kenya, hiyo itakuwa the same problem. Swali la kwanza itakuwa ni ukianzisha academy hapa, utaweza kuisustain vipi? Kwa hivyo ni lazima uwe make sure kwamba uko na pesa ambayo inaweza kusustain hiyo academy. Si ati lazima uwe na pesa ya kujenga yote kabisa mara moja. Kwa hivyo kitu cha mimi naona kuna potential hapa kubwa sana. Mimi naona kuna potential kubwa sana.
Hakika talent zimejaa,
Talent iko nyingi, kuna watu ambao wanataka hiyo opportunity ambao tunapeana kule Marekani. Lakini vision yangu ni kwamba nikileta hiyo idea hapa siwezi kuifanya vile naifanya kule, kwa sababu kule vijana wanalipa, sio? Hapa watu hawalipi. Kwa hivyo lazima uwe na vision ambayo itai refinance hiyo.
hawana fedha.
Kwa hivyo idea yangu ni kwamba nikileta hapa itakuwa ni combination ya skuli, itakuwa ni combination ya hoteli, itakuwa ni combination ambayo inaweza kukuletea pesa, ambapo unaweza kuuza wachezaji, wachezaji wakiwa wazuri unawauza ng'ambo.
Ndio.
Kwa hivyo lazima uwe na idea ambayo inaweza
Zuia hapo, tutazungumza zaidi hapo tukirejea.
kukufinance. Ndio.
Unatazama Zilizala Viwanjani ndani ya studio leo nipo na vigogo wawili wa soka hapa nchini Kenya, Sami Sholei pamoja na Sami Owino mashuhuri kama Kempes, na leo tunazungumza ukuzaji wa vipaji. Yeye anatuambia ideas alizotoka nazo kule Marekani, amefanikiwa pakubwa katika ile akademi yake ya A6. Anasema hivi, bwana, pesa ina thamani kubwa, lakini fikra na wazo, ile vision ina thamani kubwa zaidi ya pesa. Zilizala Viwanjani, usiondoke, ukiondoka utapitwa na mengi. Tutakaporejea tunaendelea na mjadala pamoja na matokeo ya hapa na pale huko Ulaya, na leo Manchester United dhidi ya Chelsea.